Na wakati wa kutoka tena alfajiri, anda sala takosa jamaa, anapenda jamaa. Kamuuliza yule alomsaidia, nani wewe? Ngombe Mungu. Kama mzee, wewe muhimu wako ni kusali msikitini na jamaa, ni kuombea Mungu. Nguo ya kwanza umechafua, nguo ya pili wewe mwenyewe umeumia, nenda kasali, nenda kasali, haja unajua nani nani, nenda kasali. Mzee akamwambia la hilo, mpaka nikujue nani ili nikuombee kwa Mwenyezi Mungu. Mzee, mimi sina haja ya dua, wewe nenda. Sababu la hilo. Akashindikana yule jamaa. Bwana, mimi shetani. Shetani huyu ibilisi, nafsi yake huyu ibilisi, huyu ibilisi huyu. Mimi kujua wewe kaida yako kupoteza watu. Sina sababu wapoteza. Je, umepata sababu leo? Songa ninaangusha kabisa kwani? Ama yura lako. Una habari wewe? Wewe ulipoanguka ule mlango wa kwanza, uliporudi nyumbani ukatia azma kuja tena msikitini, watu wa nyumbani kwako wote wakasamehewa madhambi. Mara ya pili ulipoanguka tena ukaenda nyumbani ukatia azma kurudi tena kusali, mtaa wako mzima ule ukasamehewa madhambi. Mara tatu kaona sio ulimwengu mzima ukasamehewa madhambi, kawa sina kazi yote, nimekupisha kwa hilo, si kwamba nimependa sana usali.
Tumsalie Mtume.
Kwa hivyo tuamirisheni msikiti, walio karibu hapa tuwe tuamirisha msikiti kwa sala ya jamaa, kusoma Qur'ani na mengineyo insha Allah. Dada zetu, mama zetu, vipindi vile vya kawaida nafikiri mtatengewa adhuhuri, alasiri, jambo kwamba wakwenyu wadogo ngo nafasi nafasi, na kuhitajia pia magharibi, isha. Wewe swala yako bora nyumbani, lakini ukija msikitini utapata darasa, utapata mawaidha. Basi namna hiyo kama mtapangiwa, na kama kupangiwa majumbani msiache kusali. Swala ndio jambo muhimu sana. Majma al-Ahbab, msikiti wetu wa Majma al-Ahbab, sio msikiti wa Majma al-Ahbab. Maana Majma al-Ahbab ni mkusanyiko wa wenye kumpenda Mungu na Mtume. Kwa hivyo kila mpendaye Mungu na kila mpendaye Mtume, yani watu wa tarika, msikiti huu ni wao, hawakatazwi. Majma al-Ahbabi ni mkusanyiko ya watu wapendanao, na kaida yake Majma al-Ahbabi ni kuwafanya watu wawe kitu kimoja, ni kuwaunganisha watu kwa mahaba, kupendana, madamu ni Waislamu na hasa ikiwa ni ahli baiti Rasulillah, tuwapendeni sana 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 sana. Na hadithi sahihi yasema, lo mtu atasali katika Al-Kaaba na asimame kwa mguu mmoja, ile tawadhu alionao, asimame kwa mguu mmoja, kisha akafa na ili hali yeye mubghidun li ali Rasulillahi, awatukia masharifu aenda motoni. Wa insama wa salla. Mtu nikwambia, hata kwa wasali wafunga Jumatatu za sunna na Alhamisi na sunna zinginezo na zinginezo, lakini wewe una chuki, huwapendi ahli baiti Rasulillahi kwa sababu ni masharifu, huwapendi. Basi ujue wewe swala zako na saumu zako ni habaan. Tuwapendeni ahli baiti Rasulillah, na ndio kaida, ndio kazi ya Majma ul Ahbab.
Kazi ya Majma ul Ahbabi ni kuwafanya Waislamu wapendane. Kazi ya Majma ul Ahbabi ni kuwafanya Waislamu wasome. Ustadhi, muhimu sana watoto kusoma. Wazee, tutie nguvu sana katika watoto kusoma, ndiyo tutaijua dini yetu. Mshirikiane na maustadhi, wala si lazima madrasa moja. Sisi madrasa zote zilizoko hapa ni zetu, tunazipenda. Walimu wote walioko hapa, madamu si Wahabi, madamu si Mshia, ni mtu wa tarika, tutawapenda, tuko na nyinyi. Jambo ambalo kwamba Majma ul Ahbabi yapiga vita ni ugomvi. Ugomvi. Na Saidi yasema Al-Abbas kwamba ugomvi haurithiwi. Ati babako akimtukia fulani na wewe umtukie. Babako ndiye na yeye. Watajua na wako wao huko. Lana amaluna wa lakum amalukum. Umtukie mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ili upate kuingia kile kivuli cha watu saba. Sio umtukie mtu kwa ajili ya mambo yako. Una mambo yako utakuwa fita wamtukia fulani. Kumbe nikimpa nafasi yale mambo yangu nilionao yatafungukika, nitaadhirika, wata nimpige vita. Hilo tukubaliana katika Majma ul Ahbab. Majma ul Ahbab ni kusemeheana. Mmegombana binadamu, lazima mtagombana. Si mitume sisi tutunongo, lazima tutaudhiana, lakini tutasameheana. Tusameheana, mahaba iwe yaendelee. Mimi nimerefusha sana, lakini kwa Said Abbas hapa yeye atasherehesha na ataangalia ya kufanya, kisha muongozo ni wao watuongoza. Nafikiri taarifi kujulishwa tumeshajulishwa kule, alafu na wazee wetu walionao hapa kijiji watatutia Fatiha, masharifu watatuombea Mungu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha wa ba'd. Ustadh Fadhil ananipa mzigo mzito sana. Kwa hakika binadamu jambo ambalo hakupewa khiari na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kujichagulia yeye mwenyewe nasaba, azaliwe na nani au azae na nani, amzae nani au azaliwe na nani. Nasaba ni hiba. Mwenyezi Mungu anasema yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur au yuzawijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Hiyo ni hikma yake na ni chaguo lake, huna khiari. Mimi nilonibeba ni jina la babangu na babu yangu, lakini kwa elimu Ustadh Fadhil ni wa kunikosoa mimi na kunirekebisha mimi, isipokuwa kwa adabu yake na tawadhu yake kwa walimu zake. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu amjalie, ampe zaidi ya zaidi, amfungulie aweze kutufaidisha, kutunufaisha, kutuelekeza, kutulea na kutuongoza kama leo anayoyafanya. Amesomeshwa na anawasomesha, amewasomesha na anaendelea kusomesha kizazi cha mwalimu wake. Mwenyezi Mungu ampe siha, ampe afya, ampe kuwa, ampe uwezo, ampe himma. Na sisi tuwe na adabu na yeye, tuwe na adabu na elimu yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika yakunu minal muhtadin. Mimi hakika aliyosema Ustadh Fadhil si wa kusherehesha, lakini wa kuyaendeleza.
Majma ul Ahbab ni mkusanyiko wa mapenzi, ni mkusanyiko wa kuunganisha, ni mkusanyiko wa kuondosha chuki, ni mkusanyiko wa kuondosha ghilli, ni mkusanyiko wa kuendeleza mambo ya kheri. Na mimi nimefurahi kwamba katika rihla yetu ya kwanza natembea huku nimekutana na ufunguzi wa msikiti. Ni kheri katika kheri juu ya kheri, ni kheri kubwa zaidi kuliko kheri zingine kujenga nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tumeelezwa imaratul masjid hapa, namna kuamirisha msikiti. Kuamirisha, kuna kuamirisha namna mbili. Kuamirisha jengo kama hili tunaloliona ambalo halijakamilika, ni tulichangie tukatweke madirisha, panahitajika hapa pawekwe, panahitaji la juu hapa ceiling board, panahitajika kuwekwa kama feni huko kwenu ubaridi amweki feni ama mnaweka? Hakuna haja ya feni eh? Ceiling board, madirisha, tutieni tiles hapa chini, tuwekeni, yani tuimalize kuliimarisha. Naona mimbari pia bado haijatengenezwa mimbari ya khatibu ya Jumaa, ama hamtaswali Jumaa hapa? Upo msikiti wa Ijumaa mkubwa, paimarishwe pakamilishwe, na kile alichokuwa nacho unachokitanguliza, unachokitoa ndicho umekitanguliza, ndio umeweka katika akaunti yako ya akhira. Ulichonacho unakibakiza wewe, hicho ndio chenye hasara, hujui utakitumia wapi, kitakwenda kwenye kheri ama kitakwenda wapi. Lakini utakachokukitanguliza, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin, umeiweka akaunti, tajiduhu inda Allah. Umefungua akaunti yako, unadunduliza katika akaunti yako kama una kheri ulizofanya, na hii inaingia inaongeza katika hisabu zako. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya, kama tunastarehe, lakini yote yawe ni kwa ajili ya kesho. Tupatilize kutengeneza, kuimarisha na kuinenepesha akaunti yetu ya akhira iwe nono kuliko akaunti zetu za dunia. Ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baq, kinachosalia ni kile ulichokipeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulicho nacho wewe ndio hakina maana, kitaisha, tutakitumia katika mambo ya upuzi, utakitumia katika mambo ya mashakili ya dunia. Mashakili ya dunia hayaishi, hakuna aliyoishi bila mashakili. Hata hao matajiri makubwa ukiwauliza watakwambia tuna madeni tele, tena natukosesha usingizi. Bora ya sisi ambacho tuna kichache, tuna amani na tuna uhuru na tuna utulivu. Hata tukitafuta mahali pembeni tukichoka tunalala. Lakini wenye senti zao na madeni wanatafuta vidonge vya kula ili wapate usingizi. Kwa hiyo kile kile kichache ulicho nacho si kichache, kama alivyotuambia Sheikh Fadhil, si kichache kwa Mwenyezi Mungu, ni kikubwa. Tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Nyinyi mnaona ni kitu chepesi chepesi tu, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni kitu kikubwa. Na Waswahili tunasema kutoa ni moyo wala sio utajiri. Kutoa ni moyo wala sio utajiri. Wa inna Allah yanzuru, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Amali zako na nia yako na uelewa wako na ikhlasi yako na kinachoingia hapa ni moja katika sadaqatin jaria, kwa sababu msikiti utakwenda kila siku, utaswaliwa kama tutauimarisha kama tulivyoambiwa. Kila siku kutafanywa ibada, kila siku ataabudiwa Mwenyezi Mungu hapa.
Kama una jiwe moja, basi hiyo ni sadaqatun jaria, umeshaitengeneza. Tujaribu kuleta kwa wingi ili pasenti yetu iwe kubwa. Tulete kwa wingi pasenti yetu ndio wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah. Hujakatazwa kukaa katika nyumba nzuri kama chumo lako ni la halali. Hujakatazwa kupanda kipando kizuri kama chumo lako la halali. Hujakatazwa kula vizuri, hujakatazwa kuvaa vizuri, hujakatazwa kutoa kama chumo lako ni la halali, lakini liwe wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah. Tuwe na balance, tuangalie huku na huku, lakini zaidi ni kesho, hisabu ambayo haitakwisha. Tusiweke zaidi katika hisabu ambayo hujui utaitumia wapi. Tumia katika jambo nao unajua mimi nikiondoka kesho nikifa, nina kitu kinaniletea mimi thawabu, kina kitu mimi bado kinanichumia. Hadithi mashuhuri inayosoma kila siku inasema, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalathi sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bih au waladin salihin yad'u lah. Sasa usisubirie kufanyiwa wakati waweza kufanya. La tuajjil amala al-yawmi ila ghadin inna yawma al-ajizina ghadu. Jitengenezee wakati waweza. Shughuli ya leo usipeleke kesho ukasema nitamtengeneza mtoto wangu aniletee mimi dua. Tengeneza mwenyewe. Kazi ya wavivu siku yao ni kesho. Linaloweza kufanywa leo lifanywe. Ukisema kesho, kesho huimiliki wewe, si ya kwako, sio ya kwako. Ya kwako ni lahdha hii, hata sio siku hii, lahdha ndio ya kwako. Ukitoka hapa hujijui, hatujielewi. Wangapi wamekufa kwa ghafla wakati hawana habari kama wazima wa afya, ghafla. Au mtu ametoka na usafiri amepata ajali, bup, amepotea. Labda alikuwa na mipango atakuyafanya, anasubiria apate muda ayatekeleze, likamkuta la kumkuta, akashindwa kufanya. Kwa hiyo tupatilize wakati una uwezo, ightanim khamsa kabla khamsin. Dini inatueleza tusiwe wavivu, wakazi wa kufanya mambo ya kheri. Jambo lolote ambalo unaweza kulifanya lifanye hapo hapo ambapo unapolifikiria. La tuajil amala al-yawmi ila ghadin, usiakhirishe kazi ya kufanywa leo ukaipeleka kesho, kwa sababu siku ya wavivu, siku yasiyoweza kufanya kazi, siku ya watu ambao wanatafuta sababu ya kukimbia zile kazi ni kesho. Lakini wafanyakazi wazuri na wenye kazi ni wanaoifanya leo. Kwa hiyo tuhimizane katika kheri, na hili hapa liko ni jambo la kheri. Pia nimefurahi, nimetembea na mtoto wangu ambaye ni kijana wa mtoto wa mdogo wangu Said Ishaq al-Mu'taman, Said Musaffa. Nimefurahi kuja na zaidi ni kwa ajili ya kumtia himma na kumwingiza katika kazi za wazee wake na kumuonesha vitu baba yake alivyofanya, amefanya nini. Shairi anasema, idha mata minna sayyidun qama sayyidun qaulun bima qala alkiramu faulu. Akiondoka sayyid kwetu, anasimama sayyid ambaye atakayekusema maneno aliyosema hao masayid waliopita, lakini sio kusema tu na kufanya walioyafanya hao waliopita. Kwa hiyo mimi nimefurahi kumuona kwamba ana himma na leo ameona kazi aliyofanya babake, mojawapo amefungua msikiti ambao aliweka jiwe la msingi baba yake. Inshallah naye tumuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtie himma, ampe afya, amuongezee fahamu, amuongezee ilmu, amuongezee Kila linalohitajika kwa dai au yeye ni katika nasli ya duati, babake, babu yake, babu yake, babake, ni nasli ya maduati, wote kazi zao ni da'wa, na Mwenyezi Mungu naye amtie himma. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa mmoja katika wazee wa tule Fatiha, Sheikh Saleh atuombe dua, itakuwa tumeshamaliza shughuli zetu insha Allah. Wazee wetu hapa mjini, mmoja tule Fatiha insha Allah.
Sallallahu alaihi
Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على حبيبك سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الجود، يا واسع العطاء، يا خافي اللطف، يا جميل الصنع، يا حليم لا يعجل، صل يا ربي على سيدنا محمد وآله وسلم، وارض عن الصحابة أجمعين. اللهم لك الحمد الشكر ولك المن الفضل، وأنت ربنا حقا ونحن عبيدك رقا وأنت لم تزل ذلك أهلا. يا ميسر كل عسير، يا ميسر كل عسير، يا ميسر كل عسير، يسر علينا كل عسير فتيسير العسير عليك يسير. اللهم يا من لا يحتاج إلى بيان وتفسير، حاجاتنا إليك كثير وأنت عليم خبير. اللهم إنا نخاف منك وخاف ممن يخاف منك وخاف ممن لا يخاف منك. اللهم بحق من يخاف منك نجنا ممن لا يخاف منك. اللهم بحق سيدنا محمد احرسنا بعينك التي لا تنام وكفى التي لا يرام، وارحمنا بقدرتك علينا فلا نهلك وأنت ثقتنا رجاؤنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Insha Allah, kabla ya kumpatia mwalimu kutoa shukurani, tumehudhuria hapa tulipo mwenyekiti wa serikali, tutampisha atusalimie.